Mshambuliaji Mohamed Salah amewaambia wachezaji wenzake wa Liverpool atabaki Anfield. Nyota huyo alifunga bao moja na kucheza nafasi kubwa katika mabao mengine mawili huku timu yake ikiichapa Aston Villa mabao 3-0 wikendi iliyopita. Yalikuwa ni matokeo ambayo yanawafanya Liverpool kushika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Premier. Nyota mwenzake na Dominik SZOBOSZLAI alifichua kwamba Salah amezungumza kwenye chumba cha kubadilishia nguo na kuhakikishia kuwa anataka kubaki na kuwa sehemu ya timu hiyo msimu huu. Unajua ni soka, kila mtu anazungumza. Tunafurahi sana kwamba amebaki. Bila shaka tunazungumza baina sisi kwa sisi, lakini yeye anataka kubaki, anataka kuwa hapa na kuwa nasi na atabaki. Tuna furaha sana, tunahitaji watu katika timu kama yeye. Liverpool bado anakabiliwa na mashaka huku dirisha la uhamisho wa wachezaji la Saudi Pro League likiwa limefunguliwa hadi Alhamisi na klabu hiyo inaungwa mkono na serikali ya Al Ittihad iliyojiandaa kuongeza ofa ya pauni milioni 150 ambayo ilikataliwa Alhamisi iliyopita. Lakini meneja Jurgen Klopp alithibitisha kwamba mshambuliaji wake hafikirii hata sekunde moja kuhusu kuondoka.